لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله. Alhamdulillah, baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu na kipenzi cha Allah Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wahusieni najihusia nafsi yangu kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwani kufaulu hapa duniani na akhira ni kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake. Inshallah leo ndugu zangu, khutba itakuwa na hadithi moja ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam muhimu sana yenye kutupa hope wengine ambao hawana uwezo wa kutoa sadaqa, na hizi siku za mbeleni zinazokuja baada ya kesho ni siku Rajab, Shaaban, Ramadhan, masiku matukufu. Yatakana mwanadamu kwenye umri wake akiwa yuwatanguliza mbele sadaqa. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema mali yako ya kweli ni yale unayovaa, ni yale ambayo unayokula na yale unatanguliza mbele za Allah subhanahu wa ta'ala. Mengine si yako, utayawacha hapa, ukawa na nyumba pia, ukawa na nini, uwe na kitu chochote, yale unayovaa mpaka malizike, kile unachokula kimalizike, na kile unachotanguliza mbele za Allah subhanahu wa ta'ala, hizo ndizo zako. Sasa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwenye hadithi kama hii anatueleza kwamba milango ya kheri ama milango ya sadaka ni mengi, si tu kwamba wewe kuchukua pesa kutoa mfukoni kumpa mtu, hiyo ndio sadaka. Sadaka takriban kwenye hadithi kama hii Mtume sallallahu alaihi wasallam ameigawanya mahali 30. Takuja kueleza ni mambo madogo madogo, lakini mahali 30, mahali 10 ni baina yako wewe na Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna ibada unazozifanya waandikiwa ujira wake, na pia waandikiwa sadaqa, na kuna 20 baina yako wewe na waja Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, ndugu zako Waislamu na wengine na watu wengine. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam na Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala alitupromise kusema wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah, chochote mtakachokutanguliza mbele kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mtakikuta hii hali kimekuwa. Yamhaqu Allahu riba wa yurbi sadaqat. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sadaqa anaikuza inakuwa kubwa. Ukienda si nimetoa shilingi 100 utakwenda kulipa shilingi 100. La, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kama umeingia kwenye biashara na Allah, inaendelea kukua umri wako mzima, wewe ukienda ukutane imekuwa kubwa sana. Sasa takana njia kama hizi tuzielewe. Ni 30 Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi iliyopokewa na Abi Dharr, njia 30 ya sadaqa ambaye mpaka mtu maskini wa chini kabisa anaweza kila siku kutoa sadaka nyingi sana. Mara nyingi huona mimi ni maskini, nitafanyaje? Nitoe nini? Sina cha kutoa. Ndio masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya swala kama hilo walipelekea Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaambia ya Rasulullah, dhahaba ahlu duthuri bil ujur, hawa matajiri wamechukua wao thawabu zote, huenda nao wao, wasali tukiswali, wafunga tukifunga, tukienda haji na wao huenda, lakini wao wana mali ya kuzidi extra ambao hutoa sadaka. Sisi maskini hatuna njia. Thawabu kama hizo ya Rasulullah tuwazikosa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, mumekosa njia na nyinyi pia kutoa sadaka. Akamwambia, kila tasbihi mnayosema subhanallah ni sadaqa, alhamdulillah ni sadaqa, Allahu akbar ni sadaqa, istighfari ni sadaqa.
Wakafurahi maskini masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam, maskini. Lakini ghafla pia wale matajiri masahaba wamesikia, na wao pia wakaanza kufanya subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar, kumsabihi Mwenyezi Mungu. Wakakimbia tena masahaba kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia hawa matajiri, ya Rasulullah, tena wametushinda, wametutolea njia na sisi tuwapate kuwashika kwenye thawabu, lakini na wao sasa pia husema hizi tasbihat, takbirat, Allahu akbar, zote wao pia fanya. Akaambia dhalika fadlullahi yutihi man yasha, haya mali ni neema Mwenyezi Mungu anampa yule anayetaka. Sasa ikiwa na wao wanafanya hiyo ni neema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, amtakaye humpa, asiyetaka humtolea njia nyingine. Sasa insha Allah tuishi pamoja na hadithi tukufu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kujua namna gani na sisi kila siku tutatoa sadaqa, tutatoa sadaqa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema huyu mwanadamu alivyoumbwa ana viungo 360 joint, 360 joint, viungo 360. Anasema aliwaambia masahaba, na kila kimoja, kila siku yafaa wewe utoe sadaka, ukitumia kila siku kushukuru ile neema ya viungo vinaomuka kila kitu, wewe wafaa utoe sadaka. Masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam wakamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa min aina lana sadaqatun natasaddaqu biha, sisi maskini tutoe wapi sadaka hizo viungo 360 tutoe wapi kila siku? Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam akaanza kuwahesabia milango ama njia 30 za kutoa sadaka hizo, na sisi tuelewe, ujiangalie na wewe kama wafanya ndugu yangu, kama hufanyi hufanyi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, inna abwaba alkhairi lakathira, milango ya kufanya khairi ni mingi, milango ambayo inahesabiwa kwamba wewe watoa sadaka ni mingi sana. Si tu kwamba kule kutoa kwa mkono kwa maskini vile tunavyojua, umetoa umempa, hiyo ndio sadaka. Lakini akawaambia kuna milango mingine mingi ambayo kwa Mwenyezi Mungu yanahesabiwa ni sadaka. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaanza kuwahesabia kwenye hadithi kama hii tukufu, akawaambia fakullu tasbihatin sadaqa, kula ukimsabihi Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, kusema subhanallah, tayari wewe umeandikiwa thawabu za kusema subhanallah na thawabu ya sadaqa. Ukasema tu subhanallah, fa kullu tasbihatin sadaqa. Anaanza kuwapa hofu watu maskini na yoyote pia, hata tajiri, kwamba njia za kheri za kutoa sadaqa ama kufanya sadaqa ni nyingi. Ya kwanza kama fa kullu tasbihatin sadaqa. Ya pili akawaambia kullu tahmidatin sadaqa, kula kumshukuru kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wahesabiwa ni sadaqa. Akaendelea Mtume sallallahu alaihi wasallam akaambia wa kullu tahlilatin sadaqa, kule kusema la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah kwa wingi ni sadaqa. Ni mzuri ndugu yangu, ufundishe ulimi wako kusema la ilaha illa Allah kwa wingi, thawabu zake ni nyingi. Ikutoshe tu kwamba ulimi ukizoea sana, na mwanadamu hufa akiwa na yale alikuwa akizoea kufanya sana. Ikiwa ulimi umezoea sana la ilaha illa Allah, wakati wa mauti itatoka la ilaha illa Allah. Ikiwa ukuzoea wewe, inakuwa ni shida ndugu yangu ile kalima la ilaha illa Allah ikutoke. Na neema kubwa ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, man kana akhiru kalamihi la ilaha illa Allah dakhala aljanna, mwenye kuwa maneno yake ya mwisho kwenye dunia hii ni kuwa anampekesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kusema la ilaha illa Allah, hakuna anayepasa kuabudiwa kwa haki, ameshuhudia.
Na la ilaha illa Allah, hakuishi liajli llah, hakuishi kufanya lillah kila kitu. Akaambia nipe Qur'ani, ndugu yake iwasikitika wakati wa mauti, la ilaha illa Allah haitoki. Alipomwambia nipe Qur'ani, akafurahi, akaona kwamba huyo atasoma Qur'ani ama asome aya kwenye Qur'ani. Akamwambia mimi sikiamini hichi kitabu, na roho yake itoke hapo, waliyadhu billah. La ilaha illa Allah ni ngumu ndugu yangu, ni nzito. Ndio unaambiwa ukachukua spanji wewe ya maji ukatia kwenye ndoo, ikiwa ina maziwa ukikamua yatoka maziwa, ikiwa umetia damu umekamua yatoka damu, ikiwa kuna maji kwenye ndoo umekamua yatoka maji. Na hapo ukikamuliwa na malakul maut, inna lilmauti la sakarat, umekamuliwa na malakul maut, pale yaliyokuwa ndani ya moyo ndio kutoka la ilaha illa Allah. Sasa tujifundishe kusema la ilaha illa Allah. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema wa kullu takbiratin sadaqa, na kule kumtukuza Mwenyezi Mungu kusema Allahu akbar sadaqa. Yanayokusanya haya manne ni kusema subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illa Allah, Allahu akbar. Tayari wewe umetoa mara nne, subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illa Allah, Allahu akbar. Jifundishe asubuhi mara 100, jioni mara 100, ya kuchukulia muda mchache, lakini ni sadaqa. Waufundisha huyu ulimi kumhimidi Mwenyezi Mungu, kumtukuza Mwenyezi Mungu, kutoa ushahidi kwamba hakuna anayepaswa kuabudiwa isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wakati wa kuondoka duniani, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala atakutukuza. Wengi ndugu zangu huwa twaishi kwenye ghafla, tuko tayari ulimi kama huu kutumie kwenye kusengenya, kwenye kutukana, kwenye kufanya haya na yale, lakini mara nyingi ukijiuliza, ndugu yangu, ni lini last ulikuwa unamsabihi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Wengi ndugu yangu wameghafilika. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwafananisha watu hawa wawili, yule anayetaja Allah kwa wingi na yule ambaye hamtaji Allah Subhanahu wa Ta'ala, akasema mathalu alladhi yadhkuru rabba walladhi la yadhkuru rabba kamathali alhayyi walmayyit. Kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, wewe kama humtaji Mwenyezi Mungu ni kama jitu likufa, na kama unaendelea kumtaja Mwenyezi Mungu, mwili mzima, macho yako, masikio yako, mwili mzima, moyo wako unapata nuru. Ala bidhikri llahi tatmainnu alqulub, nyoyo zetu hutulia zikipata kumtaja Mola Subhanahu wa Ta'ala. Lingine, ayuha ahbabu fillah, ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam alitaja kwamba ni sadaqa, akasema walahu bikulli salatin sadaqa, kila swala unayosali iwe ni ya faradhi iwe ni ya sunna, ndugu yangu, kwa fadhila za Mwenyezi Mungu unaandikiwa pia ni sadaqa. Ni neema kubwa sana, ufanye wingi nyingi. Ikiwa wewe matajiri wanafanya wanatoa sadaka kwa mali na wewe huna, na wewe sukuma sala za sunna, peleka sala za sunna nyingi, pia unaandikiwa sadaka. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akaendelea kusema hizi sampuli za sadaka, kusema takriban mara 30 alizitaja. Wa siyamun sadaqa, na kule kufunga pia ni sampuli ya sadaka. Wafunga Jumatatu, wafunga Alhamisi. Sayyidina Abu Hurairah radhiyallahu anhu wardah alisema Mtume sallallahu alaihi wasallam alinihusia mambo nisiyawache na sitoyawacha mpaka kufa kwangu. Akamwambia, ewe rafiki yangu, kuna haya mambo usiyawache na kuhusia usiyawache, na sisi pia tuyachukue mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akaambia haya mambo matatu muhimu. Ya kwanza, usilale usiku mpaka usali witri, iwe ni rakaa moja, iwe ni tatu, iwe ni tano, iwe ni saba, iwe ni tisa, iwe 11, witri. La pili akamwambia uhakikishe kila siku usali salatu duha, tutakwenda kueleza fadhila zake. La tatu akamwambia hakikisha kila mwezi zile siku tatu ayamu mbili uzifunge, unapatiwa ujira kwamba mwaka mzima wewe wafunga siku tatu hizo kila mwezi ukafunga, kila siku moja ni siku 10, kila siku moja ni siku 10.
Kwanza ni witri, usiku lale, inna Allaha witrun yuhibbul witr. La pili ni salatu duha, toka jua litoke mpaka kabla salatu dhuhri, katikati ya hapo waweza kuswali rakaa mbili, uswali rakaa nne, uswali sita, uswali nane, hiari yako. Na hizo siku tatu Sayyidina Abu Hurairah semekana hakuziwacha mpaka kuondoka duniani, na sisi tu tuzifanye ndugu zangu. Sasa nasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kule kufunga ni sadaqa, ni miongoni mwa sadaqa. Wa hajjun sadaqa, kule kwenda haji pia si tu kwamba utasamehewa madhambi, si tu kwamba wewe utarudi kama umezaliwa upya, si tu alhajju almabrur laysa lahu jazaa'u illa aljanna, si tu kwamba utapata promise ya kwenda peponi, pia utaandikiwa sadaqa. Ni sadaqa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hizi shida na matatizo na maradhi yaliyoenea imekuwa tabu kwenda haji. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tutatulie tupate kwenda na sisi inshallah kumtembelea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sadaqa nyingine ndugu zangu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema watabassumuka fi wajhi akhika sadaqa, kule kukundulia uso, kucheka na ndugu yako Muislamu inakuwa imeandikiwa sadaqa. Lakini shida leo ukiangalia, wacha kufurahikiana, mtu atakufuria, mtu atakwambia mpaka jeneza lako pia usilifuate, usizungumze na mimi, ndugu yako Muislamu watetea nini ndugu yangu? Wajua hii ni dunia kiasi yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikwenda sokoni akaona jimbuzi likufa lanuka, masikio yamekatwa, akaambia masahaba, nani atanunua kwangu kwa dirhamu moja? Ya Rasulullah, likufa hali yake ni hii, basi nani atalichukua bure? Hatulitaki ya Rasulullah. Akamwambia kwa Mwenyezi Mungu, basi dunia na hili ni sawa sawa. Na sisi hudhulumiana, hupigana, hufanyana, hatutaki kuzungumza, twafuriliana kwa ajili ya hii dunia ambayo tutaiacha hapa hapa, ndugu yangu. Sasa ndiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam kufundisha kule kucheka na ndugu yako Muislamu ni sadaqa. Lakini shida mpaka majumbani kufuriana, mke anafura, mume anafura, ndugu yako uzungumze na yeye, yule humziki, yule hivi, mpaka lini ndugu yangu? Leo waweza kulala usiamke, mpaka lini hichi kiburi? Wewe usinizike, kila mtu akuziki, nani atakupeleka wewe? Siku tatu utakufa ndugu yangu. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kule kukunjua uso, kundua uso wako, tabasumuka fi wajhi akhika sadaqa, kucheka tu na ndugu yako haichukui hata sekunde moja, tayari kuna malaika wanaandika thawabu za sadaqa umetoa. Lingine Mtume sallallahu alaihi wasallam ametusisitiza akasema, wasalamuka ala ibadillahi sadaqa, kule kutoa salamu kwa ndugu zako Waislamu salamu ni sadaqa. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, angalia haya hadithi, akasema la tadkhulu ljannata hatta tu'minu, hamtoingia peponi mpaka kumwamini Mwenyezi Mungu kweli kweli. Wala tu'minu hatta tahabu, na imani yenu haikamiliki mpaka mpendane, mpendane. Afala adullukum bi shay'in idha fa'altumuhu tahabbtum, nisiwaonyesheni njia ambayo mkiwa mmeifanya mtapendana, imani yenu itakamilika, mtakwenda peponi. Wakasema naam ya Rasulullah, akamwambia afshu salama bainakum, mpeane salamu kwa wingi, inaondoa chuki. Leo mtu atamwona ndugu yake Muislamu atampita. Kuna ndugu yako mama moja baba moja, hamzungumzi, nyumbani kufuriana, huyu wafuria na kila kitu. Ni sadaka ndugu yangu, leo wafanya hayo, kesho waweza kulala usiondoke, hayafai. Lingine sadaka, Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakuna mmoja tulisema alitoa njia 30 ya kuonyesha kwamba wasahesabiwa sadaka kwa fadhila za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wata'dilu baina ithnatayn sadaqa, baina ithnayn sadaqa, watu wawili kufanya uadilifu baina yao, wameteta, wamekuja kwao, wewe ukafanya mbinu kuwaelezamisha, wakawa wanazungumza kutoa zile chuki, ukawaeleza vizuri hali ya dunia ni hii, ndugu yangu, tutaiwacha, kwa nini tunateta? Ukawa umefanya uadilifu, ukahukumu uadilifu baina yao, wakawa.
Lakini sisi, ndugu yangu, wewe wajua watu wawili wameteta, utakwenda uchukue maneno hapa umpeleke yule, uchukue kwa yule uyalete hapa, watu watete zaidi. Ni hatari. Hakikisha innamal mu'minuna ikhwa, Waislamu ni ndugu. Pitia njia zozote, mbinu zozote, huyo ndugu yako Muislamu ambaye leo hazungumzi na yeye. Ndio mmoja anasema kuna moja nilimtenda na ni mzazi wangu, nilikataa kufanya, mara ghafla amekufa, natamani kumwambia sorry, sorry peke yake, nimuombe msamaha, ametangulia mbele ya haki. Usilale hata kama ni mke wako, ndugu yangu, usilale, usilale na machuki na mabughdi na manini. Aweza kwamba asubuhi upate ni maiti, huyo mume wako ni maiti asubuhi, wamwamsha maskini hakuamka. Huyo babako uliokasirikiana na yeye, ambayo huzungumzi na yeye, wallahi mara utakwenda upate habari simu, baba ametangulia mbele ya haki. Kumbe wallahi wiki mzima wewe huzungumzi na yeye, ama mwaka mzima wengine, waliyadhu billah. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam kutufundisha kwamba kufanya uadilifu baina wawili, kufanya sulhi baina ya wawili, pia unaandikiwa sadaqa. Lingine la 12, Mtume sallallahu alaihi wasallam kutuonyesha njia za kutoa sadaqa ama kufanya sadaqa ni nyingi. Anasema watu'inu rajula fi dabbatihi fatuhmiluhu alaiha au tarfa'u lahu alaiha mata'u sadaqa. Kule kumsaidia mtu anataka kupanda farasi hawezi, ukamwekea njia ukamsaidia akapanda. Ndugu yako amepata pancha ukamsaidia kuendelea, ana mzigo kidogo, mtu dhaifu ukamsaidia kumpakilia. Dini ya Kiislamu ni dini ya mapenzi, dini ya kusaidiana, dini ya kusameheana, dini ya kurehemeana. Ukamrehemu yule, umemwona ndugu yako yasafiri na njia ya malini, Muislamu mwenzako, pengine asiwe Muislamu yoyote, ndugu yako pale amesimama amepata pancha, pengine ni jioni jioni, aweza kuwa ni hatari, na wewe simama hata kama ni dakika 2. Shida gani ndugu yangu? Asina jeki la kupatia. Kule kusimama kumsaidia ni sadaqa. Mtume sallallahu alaihi wasallam, umemwona mtu dhaifu anashindwa kupakia vitu na nini, ukajitolea nimsaidie kidogo, ni sadaqa. Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lingine ambalo ni sadaqa, ndugu yangu, limekosekana. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, wal kalimatu tayyibatu sadaqa, maneno mazuri, kumpa ndugu yako maneno mazuri, iwe ni mawaidha mazuri, nasaha nzuri, ama mpaka awe ni maskini tu amekuja akakuomba, ameondoka kwenye mlango wa Mwenyezi Mungu akuja kwa mlango wako akakuomba wewe, ndugu yangu, ikiwa humsaidii, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ikiwa huwezi kumpa mtu sadaka, huwezi mtu kumsaidia, usimsumbue ukampa maumivu kwa wewe ukamtukana, basi kazi yako wewe kuomba tu. Wewe mbona saa zote nenda kafanye kazi, mbona wewe ndugu yangu amekuambia unaweza kumpa mpe, huwezi usimpe maneno mabaya. Qaulun ma'rufun khairun min sadaqatin yatba'uha adha. Mimi mtu aliniomba na huyo alimuomba, huyo alimpa, mimi sikumpa, nimempa maneno mazuri. Ndugu yangu sina, insha Allah Mwenyezi Mungu akufungulie, nikipata mara nyingine nitakupa. Huyo alimpa 1,000 akamtukana, kazi yako kuomba, na nenda kafanye kazi, nenda, hakuna shida kweli, lakini mwambie vizuri, usimwonyeshe unyonge. Huyu aliyotoa na wewe uliotoa maneno mazuri, Mwenyezi Mungu anasema ni yule aliyotoa maneno mazuri ndio anapata thawabu zaidi. Qaulun ma'rufun khairun min sadaqatin yatba'uha adha. Akawa wamuzi kwa yale maneno yako mpaka afili kwamba yeye ni mnyonge. Mtume sallallahu alaihi wasallam, kalimatu tayyiba ni muhimu ndugu yangu, kuzungumza na wenzako, mke wako, watoto wako, ahli zako na Waislamu wenzako kwa akhlaqi nzuri. Mtume sallallahu alaihi wasallam, watu wengi walisilimu kwa hizi akhlaqi nzuri, maneno mazuri. Ukatukanwa wewe usitukane, ukatendwa wewe usitende, samehe. Hii ndio dini yetu ya Kiislamu. Haya ni mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lingine tena ambalo ni sadaqa, Ukiweza uifanye utembee zaidi, ndugu yangu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, wa kullu khutwatin tamshiha ila salati sadaqa, kila nyayo moja, step moja unayotembea kwenda msikitini ni sadaqa, kila step moja. Na neema kubwa na fadhila za Mwenyezi Mungu anapowapenda umma wa Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume, hadithi iliyokuwa sahihi, alisema siku ya Ijumaa mwenye kuoga vizuri, akajisafisha vizuri, akaja mapema, akaja mbele mbele ya msikiti, akawa amesikiza khutba mpaka kumaliza, akaswali, kila step moja aliyoitembea atapata ujra wa mwaka mzima kufunga na kusimama kiamu laili. Kila step moja, kila ukiweza kwenda zaidi, ndugu zangu, lakini sisi tumeshikana na dunia, moyo wetu unapenda dunia zaidi. Leo wewe ukaambiwa toka Majengo ukija hapa ni shilingi 5,000, lakini ukaenda Kizingo kuswali ni shilingi 15,000. Wallahi, njia yote hii barabara, hata tuktuk hawatakosa njia. Kwa nini? Tumeithamini sana dunia. Ndio unaambiwa step moja unaotembea kwenda msikitini ni sadaqa. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam usiku, mwenye kutembea usiku, iwe ni maghribi, iwe ni isha, iwe ni alfajiri, maskini utaona watu maskini wanakimbia kutembea kwa giza na nini, waenda msikitini. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, wafurahisheni, waelezeni, bashiri almashaina ila almasajidi fi dhulami bin-nuri tam yawm alqiyama, au kama qala sallallahu alaihi wasallam, waambieni kwamba hawa watu wanaotembea kwa giza hili kwenda kwa nyumba za Mwenyezi Mungu kumwabudu, binuri tam yawm alqiyama, siku ya Kiyama nuru zako zitakuwa nyingi. Sasa sadaqa, kule kutembea kwenye msikitini tayari ni sadaqa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, wa amruka bil ma'rufi sadaqa, kusimama hivi kuamrisha watu mema, ama wewe ukazungumza na wenzako kuamrisha mema ni sadaqa. Wa nahyuka 'anil munkari sadaqa, ukaona machafu, ukaona mabaya ukayazuia ni sadaqa. Lingine Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, wa tumitu al-adha wal hajar washawk. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye barabara ikawa kuna jiwe ama kuna miba ama kuna mifupa ama kuna kitu chochote chenye kusumbua watu, ukakisongesha watu wakapita vizuri, ni sadaqa. Umeona kuna shimo ukajaza kidogo, ni sadaqa. Sadaqa si tu peke yake kutoa, ndugu zangu, anatufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, wanukhaatu fil masjidi tadfinuha sadaqa. Ukaona uchafu zamani mpaka msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ni mchanga, watu wakiswali unaambiwa wakiinuka hapa unaona yale michanga. Mara nyingine yameswali na kuwa yale michanga yako hapa msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ukaona uchafu wote ukauondoa ama ukafinika. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema ni sadaqa. Ukajitolea msikitini kusafisha, kufanya mazuri ndani ya nyumba za Allah subhanahu wa ta'ala ni sadaqa. Lingine Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, wa ifraghuka min dalwika fi dalwi akhika sadaqa, wataka kuteka maji ukawa umejitolea ndugu yako Muislamu, mjazie yeye mwanzo ama msaidie yeye mwanzo kabla wewe, tayari ni sadaqa. Lingine Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, watusmi'u al-asamma wal-abkam hatta yafqaha sadaqa, mtu ambaye hasikii, mtu bubu, ukafanya njia polepole, zile sign languages, ukazungumza ukamweleza mpaka akaelewa, ni sadaqa. Lingine watahdi al-a'ma sadaqa, na mtu ambao ni kipofu haoni, ukamvukisha barabara, ukamsaidia, amekuja msikitini ukamleta mpaka asimame sawa, ni sadaqa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anazihisabu bado. Lingine wadallu tariqi sadaqa, ukamwonyesha mtu njia, waenda wapi? Mimi nataka mahali fulani fulani. Mara nyingine wallahi, kuna wengine hata muogopi Mwenyezi Mungu, yeye hajui, atakwambia elekea hapa. Wewe mara nyingi tukienda Dubai, mtu akwambia elekea hapa mpaka mwisho. Ukifika kule mwisho, wamuuliza mtu akwambia ndio hapo ulipokuwa. Kule kumwambia mtu kusimama, kumwonyesha njia ya sawa ya kuenda ni hivi, ni sadaqa. Watadullu almustadal ala hajati lahu qad alimta makanaha sadaqa. Mtu.
Amekuuliza mahali fulani upatikane kitu fulani, upatikana wapi, ama mnyama wake amepotea, uko wapi? Ukawa umemweleza, umemwelekeza, mimi shida, usiku stima zimekatika, nataka nitapata wapi fundi? Ukamwonyesha, akapata fundi, akafanyikiwa, tayari ni sadaka. Dini yetu ni kusaidiana, ndugu zangu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kuendelea la 25 hili, watas'a bishiddati saqaika ila alhifani almustaghithi sadaqa, ukakimbia ukamwona mtu anapata accident, ame pahali amezama, ama kuna shida inampata, ukakimbia haraka kumwokoa, kumsaidia, kumfanya, unaandikiwa pia ni sadaqa. Mtume sallallahu alaihi wasallam la 26 tena kuendelea kueleza kwamba sadaka milango yake ni mengi. Watarfa'u bishiddati dhira'ika ma'a dhaifi sadaqa, ukamwona mtu dhaifu hana nguvu ukamsaidia, iwe ni kubeba, iwe ni kumbebea, iwe wamjua ni maskini, umsaidie, uende sokoni umnunulie, ufanye, ni sadaqa. Mtume sallallahu alaihi wasallam lingine anasema walaka fi jima'ika zawjataka sadaqa, kule kulala na mke wako, kustarehe na mke wako kwa halali ni sadaqa. Masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza, ya Rasulullah, mmoja wetu atalala na mke wake ape starehe zote na kila kitu na apate tena na thawabu yake iwe ni sadaqa. Akamwambia, mwaonaje ikiwa amekwenda akwenda akafanya kwa njia ya haramu ya zina, sinaandikiwa madhambi? Basi akafanya kwa njia ya halali, basi ni sadaqa. Wapata thawabu yule mwanamke wamzuia kwenda kufanya zinaa, wafanya na yeye halali, wewe mwenyewe pia njia ya halali. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ukaona umewatembea watamani, umemwona, kimbia nyumbani, fanya kwa njia ya halali, ni sadaqa. Lingine Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, ndugu zangu, wayajziu ahadakum min dhalika kullihi, haya yote tuliyoyataja, ambayo tukisema haya yote ni sadaqa, haya yote thawabu hizi ukitaka kuzipata kwa njia ya haraka, na wengi watujali, lakini leo uondoke hapa na meseji kama hii, ndugu yangu, tumesema hizi zote ni sadaqa, na tumeumbwa na Mwenyezi Mungu na viungo 360. Anasema kila kiungo wafaa ukitolee sadaqa. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, haya yote niliyoyataja ambayo ni sadaqa, ukitaka haraka ambayo yapatikana sadaka hizo zote uzipata kwa haraka, akasema rakaatani yarkauhuma min ad-duha, rakaa mbili ambazo unaziswali salatu duha unapata thawabu hizi zote, ndugu yangu. Salatu duha ni muhimu, ndugu yangu, unapomsujudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni neema kubwa. Utakuja wakati utatamani upate kusujudu, utakuwa umeaga dunia. Ndio Sayyidina Ali alipokwenda makaburini kuzungumza na maiti, akawa amezungumza na wao, enyi watu wa makaburini, watu mliokufa, nielezeni hali yenu. Wakawa hawazungumzi kawaida maiti, akaambia wacha niwaeleze ninyi hali iliyokuwa hali yenu. Majumba yenu mliyoyaacha yamerithiwa na wengine, wake wenu wameolewa na wengine, watoto wenu wamwita mtu mwingine baba, mali yenu yashapiganiwa yakagawanywa, na nina hakika kila mmoja yatamani apate fursa kusujudu rakaa mbili peke yake, hupati kazi. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sema, anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakum al-maut fayaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qaribin faasaddaqa wa akun min as-salihin, nipe na mimi muda mchache nitoe zaka, nitoe sadaka, nifanye mazuri. Wa akun min as-salihin, niwe kwenye watu wema, sala zao, saumu na mengine yote na mimi nifanye. Hapo utaambiwa walan yuakhir Allahu nafsan idha jaa ajaluha, wakati wako ukafika, hata dakika moja ndugu yangu huongezewi, hata dakika moja huongezewi. Sasa salatu duha tulisema ndugu yangu, hizi sadaka zote tujaribu kuzifanya, tumezitaja 30 takriban. Anasema 10 ni baina yako wewe na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sala, saumu, haji na mengine, lakini kusaidia wenzako ni 20 Muamala na akhlaqi nzuri na ndugu zako. Ndio ukaona siku ya Kiyama Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, siku ya Kiyama mazito juu ya mizani inakuwa ni tabia nzuri, na yule anakuwa karibu, inna ahabbakum ilayya wa aqrabakum minni manzilan yawm alqiyama ahasinukum akhlaqa, wale watakuwa karibu zaidi na Mtume sallallahu alaihi wasallam, watakayependwa zaidi na Mtume sallallahu alaihi wasallam ni wenye tabia nzuri. Ujipambe na tabia nzuri, na zote ndugu yangu zinakuwa ni sadaqa. Insha Allah tusione tu kwamba sadaqa ni kutoa, tulizitaja njia 30 ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameeleza kwamba ni sadaqa. Insha Allah kuna wazee wetu ambao ni wagonjwa wako kwenye ICU, tuna ndugu zetu Waislamu wengi ambao wako kwenye mahospitali na shida zilizoenea na maradhi mbalimbali, na hapa msikitini tuko na wenzetu ambao wana maradhi mbalimbali. Kuna wengine wamesafiri kutafuta matibabu. Tunaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ape shifaa ajila ghaira ajil, na majumbani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yaondoe maradhi, atie afya, na mji wetu na miji ya Kiislamu na dunia mzima maradhi haya yaliyoenea, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atutatulie. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala waliopoteza makazi awape kazi, walioharibikiwa na mambo yao awafanyie wapatikane mafanikio, atupe fi dunia hasana